Salim Bimani bado ni mkurugenzi wa habari Zanzibar katika chama cha Zanzibar. Omar Shehe bado ni mkurugenzi wa organization katika chama chetu. Jusa Ismail Jussa bado ni mkurugenzi wa mambo ya nje. Mheshimiwa Kavu ni naibu mkurugenzi wa haki za binadamu. Abdalla Bakari Hassan ni naibu mkurugenzi wa fedha. Na hao aliowateua yeye jana. Na pamoja na Mheshimiwa Yusuf Salim ni mkurugenzi wa ulinzi, naibu katibu wa kamati ya ulinzi na usalama. Mahmud Mahinda bado ni katibu wa jumuiya ya vijana Tanzania. Aliyoteua yeye sisi hatuwatambui. Sawa sawa. Hawa waliowataja yeye jana sisi hatuwatambui wala hatuwajui. Sawa sawa. Nasikia leo kamati yake ya utendaji ati inakutana na moja tulizungumza ni lini kuja kuchukua makao makuu Mtendeni. Ati wanajiandaa. Huyu anayejiita au aliosemwa kwamba yeye ndio kamanda mkuu wa Blue Guard Tanzania, Kinei kaje nasi kasema anao vijana makao makuu na anao vijana wengi Zanzibar tu wanamuunga mkono. Kwa hivyo kawatoa wasiwasi, kawatoa wasiwasi, njoni tu tutaingia kwa urahisi. Na Seif Ali Iddi kuongezea nguvu kawapa vijana 100 wako Kigamboni Dar es Salaam. Jana hao 30 wao, 30 miongoni mwao walivishwa sare za CUF wakaenda Buguruni jana. Kwa hivyo hao wanasema kishapanga siku hao vijana 100 wataletwa mapema kuja kuwasaidia. Wana mpango kumuomba Waziri Nchemba kuwapa askari kuwalinda. Tunawaambia kwamba hapa hasogei mtu. Au vijana mko tayari kuwasaidia? Mko tayari? Mko tayari waje hapa? Wanasema wenyewe makao makuu watachukua kwa urahisi, wakishindwa watakwenda Kilimahewa. Wanakwenda wapi? Kilimahewa. Vuga wanasema kwamba Vuga ni nyumba ya mtu, ya watu. Kwa hivyo lakini hapa Mtendeni nyumba yetu ya chama, na Kilimahewa nyumba yetu. Kwa hivyo akikosa hapa atakwenda Kilimahewa. Mimi nasema kama Kinei anajisifu hivyo, Yesu akuja aongoze yeye jeshi. Sawa sawa. Aongoze yeye, au sio? Yesu kamanda yeye. Aongoze yeye. Aje. Na mnajua kwamba yote haya hasa Balotelli kujiingiza ni kwa sababu mambo yako tayari. Sawa sawa. Mambo yako tayari. Sasa hivi tunahesabu saa. Tunahesabu nini?
Hili wanadhani wanalichafua, wanaongozwa na Hamad Rashid Mohamed, naye yumo katikati, kwamba wao ati hao wote waliokwenda, wasaliti wote hao waliokwenda, hawa wamekwenda kwa nini? Kwa sababu watu wamekuwa wengine wabunge miaka 20, miaka 20 bado mtu anasema bado yeye ana haki, kama chama hichi ni chake. Leo miaka 20 wewe ni mbunge, mwaka huu, mwaka juzi umekosa nongwa, na wengine wote hao wengine wamekwenda kwa njaa zao. Sawa sawa, wamekwenda kwa nini? Njaa zao. Basi jana nawaambieni, wala hili suala la kulinda ofisi yetu hii na Kilimahewa si ya Blue Guard peke yao. Vijana, akina mama, wanachama wote, sawa sawa. Asisogee Lipumba na mtu yote wa Lipumba hapa, sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa. Na tunawaonya, nasikia wala kumuona sijui msajili, wala kumuona naibu msajili, hata waunge mkono. Tunamwambia hasa naibu msajili, we Zanzibar ni kwenu hapa, Zanzibar ni kwenu hapa, usiwe juha kama yule kuku, watakushinda kukaa huko. Waunge mkono. We are very serious on this. We are very, hatuwezi mkatuharibia dakika ya mwisho. Hamwezi, hamwezi hata siku moja kabisa kabisa. Leo Watanzania, wananchi wote wa Zanzibar, matumaini yao ni hai. Leo sababu ya tamaa zako tu wewe, kwa sababu umelipwa pesa, uvuruge tukuachie tu. No, hata siku moja mtavurugika nyie, lakini chama cha CUF mtakiona hivi hivi. Sawa sawa. Lipumba mwenyewe anasema jana kwamba sijui Maalim Seif yeye anadhoofisha chama bara. Mimi nimwambie kwamba CUF huko bara bila ya Lipumba alipojiuzulu tukaingia kwenye uchaguzi, hatuna ya Lipumba, tumepata majimbo 10. Muda wote alipopanga mwenyekiti wetu jimbo moja, jimbo mbili. Mara hii without Lipumba majimbo 10, halmashauri za wilaya 4. Without Lipumba. Umekuja hapa uchaguzi mdogo wa baadhi ya madiwani, kajitia kuingia yeye kila pahala, kura 4, kura 15, kura 20. Juzi jana Lindi kulikuwa na uchaguzi wa wenyeviti wa serikali za mitaa katika mitaa 7. CUF sio Lipumba, CUF kaingia yote mitaa 7, yote 7 imechukuliwa na CUF, yote yote 7. Tena hapo kabla ilikuwa 4 ni ya CCM, mitatu ndio ya CUF. Jana tumeramba yote, sawa sawa. Jana tufanya nini? Tumeramba yote. Sasa Lipumba, kama una akili, kama ni mchambuzi, ujue kwamba Watanzania washakutoka, hawakutaki, hawakutaka Tanzania. Usilinganishe na Maalim Seif. Si mali yako Maalim Seif wewe. Maalim Seif pamoja na kunyang'anywa kila mwaka, kila uchaguzi unaofanya Maalim Seif kura zake zinaongezeka. Wewe kila uchaguzi kura zako zinakwenda chini. Kwa hivyo Maalim Seif si maji yako, si maji yako. Wewe chukua hizo pesa huko ule utachukua, lakini kufanikiwa kulivuruga hili hata siku moja huwezi kufanikiwa. Sawa sawa. Wazanzibari wana hamu kupata serikali inayoongozwa na CUF. Ninyi mnajiita wana CUF, halafu mnapinga, mnakula njama na CCM ili tushindwe. Mungu atawalani. Haki. Mimi niko pale pale, ulinzi wa ofisi zetu. Mko tayari vijana? Mko tayari vijana? Wasituvuruge hawa, sawa sawa, wasituvuruge, msiwape nafasi ya kutuvuruga. Hawawezi tena hapa tulipofika. Allahu a'lam, labda mwenyewe Mungu, lakini mdomo wa mtu hauji tena hapo. Sawa sawa sawa, waheshimiwa, tuko tayari kulinda chama chetu, tuko tayari kulinda ofisi zetu, tuko tayari kuhakikisha kwamba mamluki hawasogei ofisi hii. Tuko tayari. Haki. Ujumbe sehemu tumefika. Asanteni.